Natoa shukurani katika kijiji chetu kutusaidia na mradi huu, kwa kweli umetupa kampani kubwa sana kutokana na tatizo tulilokuwa nalo. Tulikuwa na changamoto kubwa sana kutokana na mvua zilizokuwa zinaanza kutokezea kuja. Kwa kweli zilikuwa roho zetu zishaturuka, ilikuwa roho zetu zijuu juu, tutaishi vipi? Tukiangalia tuna watoto.
Kama halina simamo itakuwa mimi nitasambaratika tu, kila pahali nikae, kila pahali nikae, na sitaki nikae hivyo. Nataka nidumu kwenye banda langu mpaka lifikie hatima ya kuwa lishachoka tena. Mwenyezi Mungu afanye rehema zake tu.
Jalie Bi Zawadi atufanyie roho ya imani, atuletee tena vibanda vyetu vilikuwa vishaanguka, hatuna tena pa kuomba makuti, tumbaki peke yetu sasa twadaadaa tu. Ehe, na kila twendapo mtu mwenye nazie saa hizi hawataki.
Akizungumza kwa nyakati tofauti wakati wa kuezeka nyumba hizo, mwakilishi wa jimbo la Konde Mheshimiwa Zawadi Amour Nassor amesema ameamua kwa makusudi kuwasaidia wananchi wake walio katika hali hatarishi ili kuwaweka salama katika kipindi cha mvua.
Kwa sababu tuliahidi kwa wananchi kwamba tutakuwa nao karibu kuangalia changamoto zao. Hili ni miongoni la changamoto zilizomo kwenye shehia zangu, ambapo wananchi wengi wanyonge na wasiojiweza kupata changamoto msimu huu wa mvua. Kwa hiyo kwa jitihada zangu mwenyewe nimeamua basi kuwasaidia swala zima la uwezekaji ili kunusuru majumba hayo wakati wa mvua yasije yakaanguka.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Zawadi pia amewataka wananchi kutoa ushirikiano katika kushiriki sensa ili kuisaidia serikali kupata takwimu sahihi za wananchi wake.
Tushirikiane na serikali ili kuhakikisha basi tunahesabiwa. Lengo kuu la sensa hii ni kwamba serikali inataka kutambua ni changamoto zipi, ni maeneo yapi ambayo yanahitaji maendeleo, lakini pia ni wananchi gani wanahitaji huduma.
Miongoni mwa shehia zilizopata msaada huo ni shehia ya Kifundi, shehia ya Kipange na shehia ya Msuka Mashariki.